Ofisini kwako, wala usiogope. Hata wakiinuka watu wakakutishia, wala usiogope. Walokole hatutishiwi nyau, hatutishiwi nyau. Tunamjua tuliyemwamini, tunamjua aliyetufia, tunamjua Mwokozi wetu kwamba yeye ni bausa na tunalindwa na yeye. Akaniambia, baba, unajua nilirusha kombora la kwanza, la pili, la tatu, la tatu, likanitandika, nikakimbia, nikaenda kule, ikawa hivi na hivi. Na siku ya pili kwenye semina ni mimi nilikuja hapo na yule daftari. Unajua wakati unasogea nikaona wale jamaa wa jana, ndio pale nikafunguliwa. Leo ni kijana mwaminifu kanisani, leo ni kijana anampenda Yesu aliye hai, yuko ndani ya kanisa. Habari njema ambayo ninayo kwako leo, mtu wa Mbeya, hii ni habari njema. Haijalishi maisha ambayo umeyaishi huko nyuma, haijalishi dhambi ambazo umezitenda maishani mwako. Yawezekana wewe ni mbaya kuliko watu wote kwenye ukoo wako, yawezekana hata kwa majirani zako unanuka kwa sababu ya dhambi. Ninazo habari njema kwamba bado yuko anayekupenda, bado yuko aliyekufia, bado yuko anayekuokoa, bado yuko ambaye anataka jioni ya leo ayageuze maisha yako. Upendo wa agape ndio ukamsukuma Yesu akaacha enzi na mamlaka. Kingemtoa Yesu mbinguni aje duniani kukishangaa. Kilichomsukuma akaja ni upendo wa agape. Nikiutafakari upendo naongeza kumwabudu Mungu. Nikitafakari upendo nasema wewe wastahili. Nikitafakari upendo nasema wewe ni Alfa na Omega. Nikitafakari upendo nasema wewe ni Bwana, na mwabudu na kujigaragaza chini, maana kama si yeye hata mimi nisingekuwa hapa. Kama sio yeye hata wanaoimba hapa wasingekuwa hapa. Kama sio yeye hata Tobias Kamigeni asingekuwa hapa. Lakini kwa sababu ya pendo lake, pendo lake, pendo lake, pendo lake ametuokoa. Leo tunatembea kifua mbele, sio kwa sababu ya ujanja wetu, ni kwa sababu ya pendo lake. Sio kwa sababu ya utaalamu wetu, ni kwa sababu ya pendo lake. Pendo lake likamfanya Yesu akakubali kushuka duniani, akakubali kuwa mtumwa. Unaelewa maana mtumwa? Mwanaume akakubali kuwa mtumwa, akaonekana ana umbo kama la mwanadamu. Just imagine, akawa kama la mwanadamu. Biblia inasema alikuwa yuna namna ya Mungu, lakini hakuona kule kuwa sawa na Mungu kwamba ni kitu cha kushikamana nacho. Pendo lake likamfanya akaacha uungu wake, akashuka duniani, akawa mtumwa, akanyenyekea, akaonekana ana umbo la mwanadamu, akakubali kukaa kwenye tumbo la mwanamke kwa miezi 9. Miezi 9 anakaa kwenye tumbo la mwanadamu aliyeumbwa kwa udongo. Unajua Mariamu ni mwanadamu tu kama wewe na mimi. Wanaomwabudu wanafanya makosa sana. Na mimi nakwambia Mariamu siku apewe nafasi, aambiwe nenda duniani, ikatokea ameshuka duniani, cha kwanza ambacho najua atakifanya ni kufuatilia na kuwatembelea wanaomwabudu, awazabue viboko, awatandike vibao, awaambie mkome kuniabudu. Mimi ni mwanadamu kama nyie, mimi ni mtu tu, nilibeba tu Mwokozi kwenye tumbo langu, lakini mimi sio Mwokozi. Mwokozi alinyenyekea akakaa kwenye tumbo la mwanadamu. Sina mashaka, najua yuko mbinguni, sina mashaka, lakini alikuwa mwanadamu kama wewe na mimi, mwanadamu wa kawaida. Na ukitaka ujue ni mwanadamu wa kawaida, na yeye pia alihitaji neema. Hebu sema neema. Malaika walipomtokea, Biblia inasema wakamwambia, malaika Gabriel akamwambia Mariamu, utapata mimba, utapata mimba. Kwanza akasema umepata neema, utapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mariamu akashtuka, akasema itakuwaje, itakuwaje, itakuwaje? Akamwambia zitakujilia nguvu za aliye juu, lakini alitangulia kumwambia umepata neema, maana yake umepata kibali. Neema maana yake, maana ya neema ni kutendewa jambo ambalo hukustahili. Mtu anayeambiwa Umepata neema ni mwanadamu 100%. Huwezi kumwambia Mungu kwamba umepata neema. Huwezi kumwambia Yesu ya kwamba umepata neema. Huwezi kumwambia anayestahili kuabudiwa kwamba umepata neema. Anaambiwa umepata neema. Nasikia nikwambie, kuna watu wanafikiria kwamba pale Galilaya, Nazareti, Mariamu peke yake ndiye alikuwa bikira, ndiye alikuwa msichana mtakatifu kuliko wengine. Ngoja nikwambie, angekuwa peke yake, Biblia isingesema umepata neema. Ingesema hivi, Mariamu umestahili, maana katika wasichana wote umebaki peke yako, kwa hiyo hakuna cha upendeleo, umestahili. Lakini kama anasema umepata neema, maana yake kulikuwa na wasichana wengi Nazareti waliotunza usichana wao. Sasa neema ikamwangukia. Ndio maana maandiko anasema Gabrieli akamwambia umepata neema. Yaani katikati ya wengi wenye sifa kama zako na wana wengine wana sifa kuliko wewe, wewe umepata neema, wewe umechaguliwa. Yesu akakubali, akakaa kwenye tumbo la mwanadamu kwa miezi 9, alafu akazaliwa kwenye hori ya kulia ng'ombe. Ni upendo ulimsukuma. Alipozaliwa akakaa duniani, anasikia njaa, anatembea, anachoka mijini na vijijini. Ni upendo ulimsukuma. Haikuishia hapo, maandiko anasema akanyenyekea hata mauti ya msalaba. Ni upendo wake ulimsukuma akauendea msalaba. Akakamatwa mwanaume, akatandikwa mijeledi. Nitakuelezea siku moja mijeledi kabla sijaondoka hapa. Ile mijeledi ilikuwa sio mchezo. Akatandikwa mijeledi, mwanaume amenyamaza kimya, hakuongea chochote. Si kwamba alishindwa kuongea, lakini